Katika ukumbi huu, wengine wakiendelea kuingia na kusubiri Mheshimiwa Spika wa Bunge hili Mheshimiwa Job Ndugai atakapowasili hapa. Basi kama ilivyo kawaida na desturi ya bunge hili ni kuomba dua ya kuliombea bunge na dua ya kuombea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na watu wake, na baadaye basi kutakuwepo na kiapo cha uaminifu kwa baadhi ya wabunge ambao hawakupata fursa ya kuapa hapa bungeni tangu kiapo hiki kilipoanza kuapwa na wabunge. Kumbuka siku ya tarehe 10 Jumanne ya wiki hii bunge hili lilianza rasmi kwa wabunge wateule kuanza kula kiapo cha uaminifu kulitumikia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwatumikia wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Hapo jana pia wabunge takriban 55 waliendelea kuapa na wabunge watano ambao hawakuwepo katika mji wa Dodoma au hawakuwepo katika ukumbi huu wa bunge hawakuweza kula kiapo hiki. Kwa mujibu wa ratiba za leo, basi hawa wabunge kama watakuwepo hapa, basi utawashuhudia wabunge hawa wakila kiapo. Lakini mbali na hilo, shughuli nyingine ambayo inatarajiwa kufanyika hapa ni kuthibitisha uteuzi wa jina la waziri mkuu ambalo litaletwa hapa baada basi ya rais kuliteua, litaletwa hapa na basi wabunge watafanya shughuli yao kama ilivyo kawaida. Jina la waziri mkuu linapoletwa katika ukumbi huu, basi kazi ya bunge ni kulithibitisha na kulipitisha ama vinginevyo. Ndio kazi ya bunge na ndivyo kanuni inavyosema. Mbali na hiyo, shughuli nyingine itakayofanyika leo ni uchaguzi wa naibu spika. Kumbuka bado tuna naibu spika, tuna spika mteule ambaye aligombea kiti hiki lakini hajapitishwa. Kwa hiyo kutakuwa na uchaguzi wa naibu spika ili mhimili huu uweze sasa kuwa tayari na viongozi wake kikamilifu, basi lazima kuwepo na naibu spika. Na baada ya hapo basi naibu spika huyu atakula kiapo cha uaminifu, na baadaye basi shughuli nyingine zitaendelea. Na kama jana unafuatilia matangazo yetu, mtazamaji wetu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai ambaye pia ni mbunge wa Kongwa aliwaeleza wabunge kwamba siku ya Ijumaa tarehe 13 ndio siku anayosubiriwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli atakuja hapa bungeni kulihutubia bunge la 12, ikiwa ndio mara yake ya kwanza kabisa akija kulihutubia bunge jipya la 12 baada ya kuhitimishwa kwa lile bunge la 11 na taifa kuingia katika uchaguzi mkuu. Tayari kiashiria cha kumkaribisha Spika Job Ndugai kimepigwa na mbeba siwa tayari akiongozana na spika na wale wasaidizi wa spika wanaingia katika ukumbi huu, na kama ilivyo ada wabunge wote husimama. Hii ni heshima ya kukaribisha kiongozi huyu, na siwa linapokuwa pale mezani, basi bunge lina kiashiria kwamba bunge linaendelea na shughuli zake. Na wakati mwingine tumekuwa tukieleza tu mtazamaji wetu, ukiona bunge linaendelea lakini ukaona kwamba siwa haiko pale juu, imewekwa katika kabati mle ndani, hiyo ni hapo juu, ujue bunge limegeuka kuwa kamati, na ni wakati ule basi wa kupitisha labda miswada, kujadili miswada au namna gani. Hivyo ndio ujue kwamba kuna kanuni. Basi tukaribishe katika dua ya kuliombea bunge na kuliombea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu.
Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, Muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora.
Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Waheshimiwa wabunge, tunaweza kukaa. Mheshimiwa wabunge, karibuni sana. Natumaini kupitia iPad zenu kila mmoja ameiona oda paper ya leo, yaani orodha ya shughuli za leo ambazo ni muhimu sana. Tutaanza na kiapo cha uaminifu kwa waheshimiwa wabunge ambao bado, na tuna wabunge wanne wa ACT Wazalendo na mbunge mmoja wa Chama cha Mapinduzi. Bado sina hakika kama ACT wapo, lakini sitawataja kama utaratibu ulivyo hapa. Kama watakuwa basi tutawaapisha. Alafu ajenda itakayofuata ni uthibitisho ambao mtapaswa kufanya waheshimiwa wabunge kwa uteuzi wa waziri mkuu. Naomba wabunge ambao wako nje ya kantini basi waingie ndani, na nyinyi mlioko ndani msitoketoke, kwa sababu jambo hili ni kubwa. Na mkononi sina hilo jina hivi sasa, sina kabisa, lakini wakati ukifika basi mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, mpambe wa Mheshimiwa Rais, tutamruhusu ataingia hapa ndani na bahasha husika, na nitakabidhiwa hapa mbele yenu mheshimiwa. Na candidate ni nyinyi wote, kwa hiyo kila mtu akae sawa, isipokuwa mimi na AG, lakini mliobaki wote ni candidate. Sasa usije watu wangukia hapa na kwa tabu. Tunatakia kila la heri wote wote muweze kuteuliwa. Baada ya hapo kutakuwa na uchaguzi wa Mheshimiwa Naibu Spika, na pia tutakuwa na kiapo cha Mheshimiwa Naibu Spika. Baada ya pale tutaanza na mambo mengine yanayoendana nayo. Basi tuanze haya mambo. Katibu.
Kiapo cha uaminifu kwa wabunge, kiapo kinaendelea.
Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa atafuatiwa na Mheshimiwa Khatib Said Haji, Mheshimiwa Omari Ali Omari ajiandae na Mheshimiwa Salum Mohamed Shafi pamoja na Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve. Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa, Mheshimiwa Khatib Said Haji, Mheshimiwa Omari Ali Omar, Mheshimiwa Salum Mohamed Shafi, Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve.
Mimi Rose Cyprian Tweve naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote,
Na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Katibu.
Kuthibitisha uteuzi wa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Wabunge, kwa kuwa jambo hili ni zito, nahitaji kupumua kidogo, na pia inabidi niwatume watu wangu waangalie katika viunga vya bunge kama pambe. Mheshimiwa Rais ADC atakuwa ameshafika katika viwanja hivi na tufanye maandalizi ya kuleta humu ndani. Kwa jinsi hiyo, ili na nyinyi mkae sawa, basi nasitisha shughuli za bunge kwa muda wa nusu saa hivi, alafu wote turudi mahali petu. Naomba kusitisha shughuli za bunge kwa muda wa nusu saa. Askari wanaenda likizo.
Basi mtazamaji, Spika wa Bunge Job Ndugai amesitisha shughuli za kikao hiki cha bunge kwa muda wa nusu saa hivi, na hii yote ni kusubiri basi ile bahasha kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya uteuzi wa jina la waziri mkuu, ambapo litakapofika hapa punde tu wabunge watalithibitisha na kulipitisha. Twende mapumziko na tutarejea hapa baadaye tena kidogo.
.ccm.or.tz. Hapa kazi tu.